Na Hosea Cheo kutoka Kyela mkoani Mbeya. Tukiendelea na taarifa yetu ya habari, sasa ni mkoani Kigoma. Watu 19 wametozwa faini ya shilingi milioni 1.5 kila mmoja, wakiwamo wamiliki wa nyumba za wageni, hoteli na majengo ya biashara katika manispaa ya Kigoma Ujiji baada ya kukutwa hawana vyoo na wanatiririsha maji taka kwenye makazi ya watu. Kaimu afisa afya idara ya usafi na mazingira katika manispaa ya Kigoma Ujiji, Bakari Bakari, amesema watu hao ni miongoni mwa watu 91 waliokamatwa katika msako wa nyumba kwa nyumba. Mwandishi wetu Doto Elias ana taarifa kutoka Kigoma.
Wa duru za kimazingira, tabia ya kutiririsha maji taka kwenye makazi ya watu na mifereji mara nyingi imekuwa ikifanyika wakati inaponyesha mvua. Kaimu afisa afya kutoka idara ya usafi na mazingira katika manispaa ya Kigoma Ujiji, Bakari A. Bakari, anaeleza jinsi wanavyokabiliana na wachafuzi wa mazingira.
Tumeshatembelea kaya zipatazo 600 mpaka sasa hivi na tumeshakamata watu wasiopungua 91 ambao tunatarajia kuwapeleka mahakamani, na kati yao watu 19 wameshalipa faini ya shilingi milioni 1.5 mpaka sasa. Hao tuliowakamata baadhi yao ni ambao hawana vyoo, kuna watu wengine ni wachafuzi wa mazingira hawana mifuniko ya vyoo, pia nao tumewakamata, lakini pia tuna wengine ambao tumekamata wasiokuwa wanaotiririsha maji machafu kutoka maeneo yao ya kuishi na maeneo ya biashara.
Wakati manispaa ikichukua hatua ya kuwatoza faini wachafuzi wa mazingira, kwa upande wake familia ya Mateo Mikaeli, mkazi wa Kibirizi, imekuwa ni ya mfano wa kuigwa kwa kuzingatia kanuni za afya na usafi wa mazingira.
Hii Ibn wametufundisha ili namna jinsi ya kunawa wakati wa kutoka uani. Ndivyo walikuja wakatuelekeza na mimi nikafuata hivyo jinsi walivyonielekeza. Hii inatusaidia katika kuepusha magonjwa ya mlipuko wa kipindupindu, na ndio maana tunatekeleza kufanya hivi.
Fundishwa, tulifika hapa tukajaribu kutengeneza, tukaona tumefaulu. Kazi kaendelea hivi mpaka leo mmekuja kukagua mkakuta mambo ni safi.
Katika hatua nyingine, wataalamu wa manispaa ya Kigoma Ujiji wanaendelea na utaratibu wa kugawa vidonge vya WaterGuard kwa wakazi wa kata sita ambazo zimekuwa zikikumbwa na ugonjwa wa kipindupindu mara kwa mara, japokuwa kwa sasa ugonjwa huo umedhibitiwa.
Shukuru serikali kwa kutujali, kwa kutupa vidonge hivi, kwa kujali afya yetu, kwa sababu sio wananchi wote wana uhakika wa kuchemsha maji, kwa sababu hali yenyewe hii ni tete.
Kwanza nashukuru kabisa kwa kutugawa hivi vidonge, kwa sababu kuna wengine ambao hatuna uwezo wa kununua mkaa kwa niaba ya kuchemsha maji.
Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali izidi kutupatia vidonge vya WaterGuard ili tuzidi kuvitumia.
Tunatembea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuwapa wananchi vidonge hivyo vya WaterGuard, na kila tunapopita wanapokea vizuri hizo dawa na wanaahidi kwamba watafanya usafi ipasavyo.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.